Wewe Beti, una mpenzi?
Sina.
Hauna?
Eh.
Kwa nini?
Sina kabisa. Namtafuta.
Unamtafuta?
Eh.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi vipi?
Ah, naona wewe unifai.
Kwa nini?
Napenda mweupe.
Unapenda mweupe?
Eh.
Kameramani vipi?
Ah, labda cameraman.
Kameramani?
Eh.
Wewe fresh.
Fresh tu twende.
Wewe kabila gani?
Mimi?
Ah, huyo
Wewe ni vizuri, wewe niangalie vizuri.
Hapa.
Eh? Wewe unapenda mweupe?
Eh, mimi mweusi. Napenda mweupe.
Mimi?
Ah, wewe unifai yani.
Mimi najua.
Sipendi mimi kabisa.
Mimi najua.
Ah, ah.
Najua sana.
Ah, ah, tutazaa watoto weusi.
Eh? I wonder.
Kweli?
Eh.
Eh, mimi sitakiwi.
Eh, utakiwe sasa.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tandika.
Tandika?
Eh, nimetoka
Wewe ni kabila gani?
Eh?
Wewe.
Mimi?
Eh.
Ah, mimi hapa ni Mkenya, nimekuja kufurahi.
Ah, wewe ni umetoka Kenya?
Eh. Hamjui Kiingereza.
Sisi.
Eh.
Tushindane mimi na wewe Kiingereza.
Ah, tushindane.
Eh, what's up?
Eh. Okay.
How you doing?
Oh. Me?
Eh.
Just I'm different.
Just 360.
Eh?
Wow, wow. Jamani.
Eh.
Eh.
Yaani hapa naitafuta mpenzi Mtanzania alafu ni mweupe.
Eh.
Yoba, yoba, yoba.
Unahitaji mpenzi Mtanzania mweupe lakini.
Yes.
Jamani, anatafuta mpenzi Mtanzania mweupe. Hebu waangalie wao vizuri.
Wanione kwanza.
Ehe, se.
I'm single jamani.
Eh.
Eh, wanitafute kama wananihitaji, wanamtafuta kameramani.
Eh.
Wanamwambia mimi nipo tayari, alafu wananitafuta kwa namba zangu.
Eh. Eh.
Watanipata fresh, nitaolewa, nitazaa.
Kweli?
Eh, nitamzalia mtoto mweupe.
Eh, wewe mbona mweusi wewe mtu mweupe mbona?
Eh, sasa tafanana baba yake.
Eh, atafanana baba yake.
Eh.
Kwa kweli ndio Mungu sasa.
Eh, atafanana baba yake.
Waambie kitu chochote wa Kenya, waambie kitu chochote.
Wakenya muje huko da mpate kwanza joto, mwachai baridi.
Eh.
Kule ni baridi.
Eh.
Alafu huku kuna joto, mwili kutakaa safi kabisa.
Wewe ndio
Eh, karibuni, karibuni Tanzania.
Basi nitakutafutia mpenzi wako.
Eh, mtafute mimi.
Wewe umesema kameramani?
Eh.
Ah, shika shika hii.
Eh?
Alafu kameramani aje. Ah ah.
Eh?
Yangu neno. 10,000 jumlisha moja ni ngapi?
10,000 jumlisha moja?
Eh.
Ah, za kichwa hizi. 10,000 unajumlishaje moja mzee?
Kwa sisi hesabu 10,000 jumlisha moja.
Sio kweli. 10,000 jumlisha moja?
Eh.
Ah.
Haipo hiyo. Eh?
10,000 jumlisha moja.
Eh.
Eh, wale hii challenge leo nipata mwangu. Somo. Wewe
Shemeji hapo. Hujui?
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana. Eh, form 6 kafuta fya chuo kikuu kaenda kamaliza, sasa ndio yuko kwenye kazi. Kazi zake sijui ana
Unampenda lakini?
Ndio.
Kweli? Sogea mbona kama mbali, sogea usikie nini sana.
Bana bana.
Unampenda mpenzi?
Bana mwache.
Ndio.
Ulikuwa mzuri sana unajua kuchagua mzee.
Ah, kawaida sasa Pemba tufeli babu.
Sasa mimi nina challenge hapa. Mpigie mpenzi wako, muombe kiasi chochote ambacho unakijua wewe ambacho anaweza kukupa kwa kumshtukiza. Akikupa mimi na double mara mbili. Yaani nakupa mara mbili. Kama ni 100,000 nakupa 200,000. Kama 10,000 nakupa 20,000. Kama 500 nakupa buku. Hivyo.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ukifanya hela ndogo ndio unapata hela ndogo. Ukipata hela kubwa, wewe angalia mpenzi wako mwenyewe anaweza kukupa kiasi gani. Kwa haraka, yani kwa kushtukiza.
Kwa haraka 500,000.
500,000.
Yes.
Oya, nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Bebi wako atakupa 500,000 kwa haraka.
Yes. Ndio.
Jamani mmesikia? Mpigie sasa hivi hapa.
Sawa.
Weka loudspeaker.
Sawa.
Jamani inaita. Yupo wapi kwanza?
Yuko dapo. Hello babe.
Halo, shikamoo. Halo, halo.
Marahaba, nani?
My lord, I wonder.
Ah,
Mwenye simu yuko wapi? Mwenye simu yuko wapi?
Mwenye simu kaenda dukani.
I wonder.
Wewe ni nani?
Ni rafiki yake.
Yaani rafiki kivipi? Na kwa nini upokee simu yake?
Kwani mtu akishakwambia ni rafiki yake, kati ya mwanaume na mwanamke, unaelewa ni urafiki wa aina gani?
Dada, hivi unajua kwamba unaongea na nani? Unajua unaongea na nani? Mimi ni mwanamke wake. Mimi ni mwanamke wake. Umeelewa? Naomba niongee na mwanaume wangu.
Mwanaume wako yupi dada?
Oh.
I wonder.
Kwa nini upokee simu yake? Kwa nini upokee simu yake?
Kwa sababu nimeona jina limeandikwa Shangazi Kijijini, Shangazi Mange Kijijini. Unakosa. Ndio maana nimeanza na busara. Shikamoo.
I wonder.
Sikiliza dada, yaani naomba mpe simu kama yuko hapo tafadhali, nataka kuongea naye sasa hivi. Sasa hivi.
Anayepewa simu katoka.
Naomba mpe simu, naomba mpe simu. Kwa nini upokee simu yake? Wewe ni nani? Mimi mwanamke wake nimempigia, alafu unapokea wewe. Wewe ni nani? Na kwa nini upokee simu yake?
Kwa sababu nimeamua kupokea, kwa sababu nimeona ni jina ni Shangazi Kijijini. Sina kosa dada.
Kwani wewe subiri basi usije. Kata tu nani?
Akili zangu ziko niko hopeless.
I wonder.
Pole bwana, pole. Sasa kwani wewe alikwambia nenda
I wonder.
Mimi naambia uko nyumbani tu. Nimekaa naye karibia miaka 2 mpenzi wangu.
Imekuwa wewe nani? Pole pole basi, pole pole.
I wonder.
Kwa hiyo usiwe unajua wanaume. Alafu pole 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 bwana. Kata kata kata.